Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Rayvanny ndiye msanii namba moja Tanzania.
Rayvanny.
Rayvanny ndiye msanii bora na namba moja Tanzania. Kwa sababu gani nasema hivyo? Rayvanny ndiye msanii pekee mwenye tuzo kubwa Tanzania hii, tuzo ya BET ambayo aliichukua nchi za watu akapewa yeye. Tanzania kipindi kile kuna wasanii wengi ambao pia wangeweza kupambana kuweza kuipata ile tuzo. Lakini tunapokuja kuzungumzia ule ukweli kuhusiana na swala la Rayvanny, Rayvanny ndiye msanii namba moja Tanzania kwa pointi yangu hiyo ya kuwa anashikilia tuzo bora na kubwa kwa hapa upande wetu wa Afrika, na sio Afrika tu Mashariki, Afrika nzima. Ni tuzo kubwa ambaye kila msanii ana ndoto ya kuipata ile tuzo. Kila msanii ambaye anaanza game la mziki ana ndoto ya kuipata hiyo tuzo. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kuna wasanii wengine wanajiita ni wakubwa zaidi ya Rayvanny lakini hawajapata hata hiyo tuzo.
Wakina nani hao?
Si ni wale ambao wanaweka vilasta kazi kukopi manyimbo ya Nigeria huko wanakuja kuyaimba huku, ndio maana hawafanikiwi na hawawezi kuingia katika tuzo hizo Za BET.
za BET.
BET wanaangalia kwamba umefanya nyimbo ipi, ina ubunifu kiasi gani. Kipindi kile Rayvanny alifanya nyimbo ambayo ilikuwa na ubunifu mkubwa, na ndio maana akawekwa katika kipengele cha tuzo ile na akaichukua. Lakini kwa station ambao wanaingia sasa hivi wanaimbaimba manyimbo ya kukopi kukopi haya, hawawezi kufika kokote. Nashukuru sana Rayvanny kuachia nyimbo yake hii mpya Yaya ambayo amefanya na Jux.
Yaya.
Huyo msanii mwingine simjui. Umeona, lakini nasikia kuna wasanii watatu, lakini mimi ile nyimbo nimeisikiliza vizuri, kiukweli ndo inatufungulia milango tena. Biti huwezi kusema ile imekopiwa, biti ni clear. Biti ni nzuri, biti imetulia, nyimbo pia ina ujumbe, nyimbo nzuri ambayo inaweza ikamsababishia tena akachukua tuzo Rayvanny.
We, nyingine tena.
Mimi nakwambia tuko hapa kwa sababu gani? Ukiangalia ile nyimbo na ukaisikiliza vizuri, ni nyimbo ambayo ina ubunifu mkubwa, cha kwanza. Cha pili, biti yake imetengenezwa sio ya kukopi. Kwa sababu unaweza ukasema kwamba biti imekopiwa, lakini pia msanii anapoenda kuingiza ile biti iliyokopiwa anaisikia na anajua, umeona hii biti imekopiwa, kwa nini asikatae? Lakini Rayvanny ni msanii ambaye anafikiria, anaumiza sana kichwa akitaka kutoa ngoma. Mwanzo kipindi kile cha nyuma nilikuwa namuongelea ongelea sana Rayvanny kwa upande ambao ulikuwa sio mzuri sana, lakini sasa hivi nimekaa nimefikiria, nimekuja kugundua kwamba Rayvanny ni msanii mmoja mkubwa sana ambaye anasumbua sana vichwa vya watu sasa hivi Tanzania hii. Yaani kila mmoja anatamani kuwa kuwa kama Rayvanny.
Sasa hivi vijana.
Yaani vijana wengi, sio tu vijana, mpaka hao wasanii wenu wakubwa ambao mnaona wakubwa wanatamani kuwa kama Rayvanny. Kwa sababu gani? Ile tuzo inawafanya waumize kichwa mpaka sasa hivi. Watu wengi wanajaribu mpaka kuiba mabiti, kukopi nyimbo ili mradi tu wapate zile tuzo. Sasa wale wajamaa wanaotoa zile tuzo hawapendelei.
Kwa hiyo mwanamuziki anaye copy copy hawezi kupata tuzo ya BET.
Anapataje wakati ile nyimbo imekuwa imeshafanywa sample? Nyimbo imeshatoka, biti tu watu tushasikiliza na tumeshaisikiliza na tumeshauona kabisa, na sisi tunaona. Wao nafikiri kule wanatumia vitu hivyo? Hawatumii vitu hivyo. Wanaangalia vigezo. Msanii amefanya ubunifu kwenye ile nyimbo kiasi gani? Msanii amefanya ubunifu kwenye video kiasi gani? Msanii amefanya ubunifu kwenye biti kiasi gani? Ndio wanaweza kuweka kwenye category. Lakini kwa station inayoendelea sasa hivi ya msanii eti anajitangaza anataka kutoa nyimbo mpaka Januari awe namba moja, atakuwa namba moja hapa tu Bongo, lakini sio nje.
Huyo jamaa naye ongea ongea.
Atakuwa namba moja hapa Bongo, sio nje.
Amekamata namba moja Nigeria.
Sasa si nanili kwa sababu nyimbo ameshirikiana na wakwao, yani pale wanamwangalia wakwao, sio yeye. Kama kweli anahitaji kuenda kwenye tuzo kubwa ambazo alizochukua Rayvanny, tuzo za BET, inabidi atumie akili, aumize kichwa ili aweze kupata tuzo kama hiyo. Kwa sababu mimi nakwambia mpaka leo huyo msanii wenu mnamsemea Anaumiza kichwa sana. Rayvanny alifanyaje akapata ile tuzo? Kwa sababu ye mwenyewe anatakiwa atumie mfano wa Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny ni mfano wa wasanii Tanzania. Wanatakiwa wapite njia aliyopita Rayvanny ili waweze kufanyaje kupata hiyo tuzo. Rayvanny kuna muda alishuka kidogo, watu wanavodai alishuka kimziki, lakini Rayvanny hakushuka kimziki. Lakini sema sasa hivi sisi wa Tanzania hatuna umoja. Rayvanny kachia magoma mazuri sana, lakini upande mwingine wanajitahidi kuyazima ili kuonekana kwamba Rayvanny ameshuka kimziki, lakini sio kweli.
Wewe Rayvanny hajashuka ila anazimwa na watu.
Rayvanny hajashuka kimziki, ila kuna watu wanataka kusababisha Rayvanny ashuke kimziki na ni ngumu, kwa sababu kwanza Rayvanny ana pesa, pili anaujua muziki uko vipi, tatu ndiye ndo msanii Tanzania namba moja kwa pointi ya kuwa na tuzo ya BET ambayo wasanii wengine wanahangaikia usiku kucha kuipata. Si unaelewa?
Kwa mtazamo wako, unadhani kuna mwanamuziki yoyote hapa Tanzania kuja kuibeba ile tuzo kama ya Rayvanny ya BET?
Yupo Rayvanny.
Ni nani huyo?
Rayvanny ndio anaweza kuchukua ile tuzo, lakini hawa wengine hawawezi.
Kwa mara ya pili. Diamond.
Sasa huyo ndo hawezi kabisa. Huyo hata kuingia nominated sasa hivi hawezi. Hata siku moja hawezi. Kwa sababu gani? Ana sample beat. Wanatakiwa utumie kipaji chako wewe mwenyewe, sio kukopi beat na kukopi idea za wa Nigeria.
Hebu ngoja kwanza. Kwani kati ya Rayvanny na Diamondplatnumz, nani ambaye unaonekana kabisa hapa kwamba huyu hapa ni lazima anamuogopa mwenzake hapa?
Huyo anayemwogopa mwenzake si iko wazi, si Diamond? Kwa sababu Diamond alikuwa anaandikiwa na Rayvanny. Rayvanny ametoka upande wa pili, yuko mwenyewe. Sasa hivi anajishaua shaua, anajipendekeza pendekeza, ndio maana tumemweka kwenye ile nyimbo ya Yaya ili aombe na yeye aandikiwe hata nyimbo nyingine, kwa sababu hana hiti tena. Hana hiti. Atoe nyimbo ameimba peke yake.
Bigi bigi.
Atoe nyimbo kaimba peke yake. Tumsikilize. Kwa sasa hivi tukasema ni back to back. Asitoe manyimbo ya kushirikishana.
Aliacha My Baby ile.
My Baby sikamshirikisha mtu.
We, collab ile.
Sasa siku hapo kwani hujamuona yule Mnigeria amo kapita mule verse ya pili. Atoe nyimbo kaimba mwenyewe. Hapo ndo nitasema kweli huyu Bigi kidogo anajitahidi tahidi. Lakini yule ni mjanja. Yule anatoa nyimbo za kushirikishana ili kusaidiana idea.
We.
Kwamba tufute hiki tuweke hiki, kwa sababu si ndo maana ya kushirikishana. Atoe nyimbo aimbe peke yake. Rayvanny ana nyimbo nyingi ambazo ameimba peke yake. Rayvanny anaumiza kichwa kwenye nyimbo zake. Rayvanny ni mwandishi mzuri ambaye amewaandikia wasanii wengi.
Amechora.
Amewachora wasanii wengi. Umeona? Kwanza ukiangalia mimi nahisi Rayvanny ni msanii anayependwa sana nje ya nchi kwa sababu nabii huwa akabariki kwao. Umeona? Rayvanny ndio msanii pekee anayependwa nje ya nchi. Wewe kufanya nyimbo na Maroon sio mchezo wewe.
Maluma.
Yule Maruma wewe sio mchezo wewe. Na kilichomuuma zaidi verse yake tuliifuta. Tukaimba sisi na yeye.
Verse ya nani hiyo?
Si verse ya tulifuta.
Yule jamaa upande wa pili.
Mtu tunamwandikia na bado hajui kuimba. Tukaamua kufuta, tukamwacha Maruma, tukapiga na Rayvanny. Ngoma ikakaa mahala pake.
Wewe Rayvanny anapendwa sana huko nje kwenye mataifa makubwa.
Sasa na mimi sasa nitawafungua watu sasa hivi. Rayvanny anapendwa sana nje, amefanya kolabo kubwa za wasanii wakubwa nje ya nchi. Umeona? Mimi naweza nikasema akili yangu ilikuwa imelala. Kwanza Mr. Pimbi anisamee. Kiukweli Mr. Pimbi nilichelewa. Nilichelewa kumjua Rayvanny vizuri. Ila nimepata elimu ya kutosha kuhusu Rayvanny. Nimekuja kugundua Rayvanny ni role model wa wasanii wengi sana hapa Tanzania kupitia ile tuzo kubwa ambayo ameipata.
Wewe ulikuwa unampinga pinga Rayvanny.
Yaani nilikuwa nampinga Rayvanny, na kwanza pia anisame, nilikuwa nampinga sana na nilikuwa napigana naye vita sana. Nitaongea na Makonde apige hata kolabo na Rayvanny hapa tupate tuzo ya BET bwana, tunaitaka. Hebu Makonde, hebu angalia bwana, angalia bwana. Kwa sababu yale mambo ya nyuma yale, kupishana kauli, kugombana kwenye maisha ya kawaida ipo. Lakini nashukuru Mungu nimeona hadi Rayvanny kamfollow Konde, kwa hiyo mambo yamekaa fresh. Natamani sana kuona collab ya Rayvanny na Harmonize.
Hivi ni kweli kwamba Rayvanny bila kufanya collab na Diamond, Rayvanny hawezi kupata views wengi?
Anajishusha. Sasa hivi anajishusha. Kufanya collab na huyo msanii anajishusha kwa sababu ni msanii ambaye amepoteza mvuto, amepoteza muonekano.
Msanii ambaye anachoweza yeye ni kuchamba watu mtandaoni.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.